Mkeka uchani, auchani, bari cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Kwa majina naitwa Abdalla Saidi Sekeli, Sekeli Yanga wananiita Sekeli Jeyala. Kwanza mimi nashukuru Mungu mpaka sasa hivi unaona dakika ngapi hii tunaongoza kwa magoli yetu, lakini kikubwa zaidi nimebeba ilizi hizi kutokana na hali halisi. Leo tulikuwa tunamwendesha Kagere tunavyotaka sisi. Tumebaada kuchukua hizi ilizi, tumeona Kagere sasa hivi hana sumu tena. Tumempeleka tunavyotaka sisi. Tumechukua hizi ilizi zetu tunazo. Mpaka leo Kagere hajaomba msamaha, lakini nashukuru Mungu jana mnamo majira ya saa 3 usiku Kagere amekuja amepiga simu, ameniambia jamani, Sekeli Jeyala, naomba ilizi yangu jamani, nateseka, nadharulika, watu wadogo wananidharau. Nikamwambia basi haina shida ndugu yangu, mimi nitakuletea ilizi yako. Kwa hiyo unaona kama leo ndugu yangu nimeletea ilizi yake hii. Hii nilichukua nyewe pasipo nyewe kuona. Hii na muda mrefu nimechukua. Ila nimechukua baada ya Simba na Yanga nikaichukua hii hapa ilizi ya Kagere. Lakini hii ana ilizi tatu. Moja alikuwa nayo, lakini baada ya hizi mbili kuzichukua hizi akawa na sumu nazo. Kwa hiyo leo nimekubali kwa sababu ameomba msamaha na amekiri anateseka. Amekiri kwa maneno yake mwenyewe. Nina audio yake hapa. Hata nikisema mtangazaji nikuoneshe audio zake ninazo hapa. Anasema Kagere nimekiri kutokana na hali halisi. Maneno yake hapa, natamka maneno yake na nukuu. Nimekiri ndugu yangu maneno yako baada ya kunichukua ilizi yangu leo hii nateseka. Umeona? Kwa hiyo nikaona basi haina namna, leo nimrudishie ilizi zake. Pia baada ya kurudisha ilizi za Kagere najua atarudi katika hali yake ya kawaida. Basi mimi niseme tu ndugu yangu Kagere, uoneshe wananchi kwamba wewe ni mwananchi ambaye unatumia ilizi. Pa benki wanasema. Wenzao wanasema pa benki. Bila hizi Kagere hamna kitu. Mmemwona jana hapo nimechewa jana. Anateseka. Tuachane na masuala ya ilizi ya ndugu yangu, hizi tunguli zake. Mimi nimemsamehe. Nimenyosha mikono juu, nimemsamehe Kagere. Kuanzia leo nitampa ilizi zake, ataenda kufunga kama kawaida. Mimi nashukuru Mungu kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi tunaongoza goli ngapi? Goli mbili. Hamna goli la penalti, hakuna goli la offside. Hata penalti umeona? Penalti halali. Umeona? Goli la kwanza la penalti, lakini penalti halali ambayo hata mshabiki wa Simba anasema hii penalti. Yaani mshabiki wa Simba anapuliza filimbi hii penalti. Kwa hiyo nawaambia kabisa imani, mjiandae. Mimi naomba Mungu hata kesho kama kuna kombe lolote, hata kama mechi ya kirafiki Simba na Yanga hakuna. Hata kama mechi ya kirafiki yote jamani. Kwa mibeskeli ya Morrison hii hapa hii sasa hivi naonyesha mibeskeli, nimeona beskeli pale fu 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 pale. Leo hii Simba upande wa Shabalala wakawa watu hao Shabalala na Gade Michael ndio wacheza namba moja kumzuia Morrison. Akabiki kijana yule akabiki. Nimeona pasi zake leo, nimeona beskeli za kutosha. Wamekoma.